Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Moja kati ya story ambayo ina trend sana kwenye mitandao ya kijamii siku ya leo ni habari ambayo inamuhusisha mwanamama Zari the Boss Lady pamoja na watoto wake wawili Tiffah pamoja na Nillan. Wengi tunafahamu hawa ni watoto ambao amezaa pamoja na msanii Diamond Platnumz, na unaweza kuona msanii Diamond Platnumz anawapenda sana hao watoto. Haijawahi kupita miezi kadhaa msanii Diamond hajaruka pale South Africa kwa ajili tu ya kuwasalimia hawa watoto wake. Sasa baada tu ya msanii Diamond Platnumz kuthibitisha waziwazi kwenye mitandao ya kijamii kwamba yeye pamoja na msanii Zuchu tayari ni mke na mume, yani wamefunga ndoa ya kimya kimya, na shehe ambaye amewafungisha ndoa wawili hawa, Sheikh Walid ambaye yupo pale Kinondoni, bana alithibitisha swala hili waziwazi kwenye mitandao ya kijamii na kudai kwamba msanii Diamond pamoja na Zuchu ni kweli ni mke na mume na walifungishwa ndoa miezi 4 iliyopita. Sasa baada ya taarifa hizo kusambaa sana kwenye mitandao ya kijamii, bana Diamond Platnumz aliwapigia watoto wake na kuamua kuwaeleza kuhusiana na hili swala, kwa sababu ni watoto ambao anawapenda sana, na ukiangalia Tiffah pamoja na Nillan kwa sasa hivi wamekuwa wakubwa kabisa na wanaelewa kila kitu ambacho kinaendelea. Hivyo basi kuna video ambayo ina trend sana kwenye mitandao ya kijamii ikimuonesha msanii Diamond akiwa amewapigia watoto wake video call kwa ajili tu ya kuwaambia kuhusiana na hili swala kwamba yeye kwa sasa hivi ameoa na Zuchu atakuwa mama yao mdogo hivi, tunaweza kusema hivyo. Lakini pia kitu kizuri ambacho tunaweza kusema, msanii Diamond Platnumz amewazoesha sana wale watoto kuwa karibu na msanii Zuchu. Unaweza kuona Diamond kuna kipindi alikuwa akienda South Africa, basi anaongozana na msanii Zuchu ili mradi tu wale watoto waendelee kumzoea Zuchu. Kumbe kweli bwana msanii Diamond alikuwa na malengo mazuri kabisa na Zuchu, na mpaka kufikia hatua hii kubwa ya kumuoa, basi unaweza kuona ni kwa namna gani anampenda na kumheshimu kwa kiasi kikubwa sana. Sasa hiyo video imesambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ikimuonesha mwanamama Zari pamoja na watoto wake wawili Tiffah pamoja na Nillan wakiwa wanampongeza msanii Diamond Platnumz kwa kufunga ndoa na Zuchu. Lakini pia sio Diamond peke yake ambaye alikuwa anaongea na watoto wake, basi na Zuchu na yeye alikuwa pembeni akiwa anazungumza na watoto wa msanii Diamond Platnumz. Na uzuri Tiffah amemzoea sana Zuchu na wanaitana auntie auntie. Sasa unaweza kuona kwa namna fulani bana Zuchu ametengeneza mazoea mazuri sana kwa watoto wa msanii Diamond Platnumz, na unaambiwa kitu kizuri ukitaka umuini bana mwanaume wako aliyekuoa kama ana watoto, basi hakikisha unawapenda sana na kuwathamini kwa kiasi kikubwa, basi unaweza kupata upendo mzuri sana kwa huyo mwanaume kama ambavyo Zuchu namna ambavyo anafanya. Sasa ile video imeleta miemko mingi sana kwenye mitandao ya kijamii, watu wakawa wanaizungumzia kwa kiasi kikubwa, na hiyo yote ni kutokana na watoto wa Diamond Tiffah, haswa haswa huyu Tiffah bana alikuwa akimhoji sana maswali baba yake msanii Diamond na mengine akiwa anashindwa kuyajibu. Tiffah alimuuliza baba yake, kwa nini baba hujatualika katika ndoa yako? Kwa nini ukutaka sisi tuhudhurie katika hiyo ndoa yako ambayo umeifunga pamoja na anti yetu Zuchu? Bana Diamond Platnumz anaishia tu kucheka na kuambia kwamba kuna sherehe ambayo ataiandaa na atawaalika. Ndoa ilikuwa ya haraka haraka, lakini anaamini kuna siku atafanya sherehe kwa ajili ya hiyo ndoa na atawaalika watoto wake pamoja na mzazi mwenzake mwanamama Zari the Boss Lady. Sasa ile video bana, watu wengi wamezungumzia kwenye mitandao ya kijamii na kudai kwamba mwanamama Zari amekuwa ni mwanamke wa tofauti sana. Ukiangalia wanaishi na msanii Diamond Platnumz kama hakuna kitu ambacho kimewahi kutokea hapo nyuma, tofauti na wanawake wengine ambao waliwahi kuwa na mahusiano na Diamond na baadaye wakaachana. Wamekuwa na ugomvi wa hapa na pale. Ukiangalia mwanamama Tanasha Donna, kwa sasa hivi hawapo vizuri na msanii Diamond Platnumz, lakini unaweza kuona Zari the Boss Lady yeye wala hawazi, anaendelea na maisha yake na anaendelea kuwapa watoto wake Tiffah pamoja na Nillan haki ya kuendelea kuongea na baba yao mara kwa mara, na tumeshuhudia hilo swala waziwazi kwenye mitandao ya kijamii. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification.